Timu ya taifa ya Tanzania jana iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mpinzani wake katika mechi ya kufuzu kuelekea mashindano ya kombe la dunia mwaka 2026. Katika mchezo huo Taifa Stars iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo huo uliochezwa katika nchi ya ugenini, yani Niger. Ni Taifa Stars pekee ndio iliweza kuchukua alama zote tatu katika uwanja huo wa Niger, kwani nilikuwa dakika ya 57 tukimshuhudia Charles M'Mombwa, Mtanzania anayekipiga katika nchi ya Australia, akiweza kupeleka alama zote tatu katika nchi ya Tanzania. Hivi karibuni Charles M'Mombwa tukuwahi kumjua wala kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini kocha Ambrose amekuwa na kaliba ya kuwaita wachezaji mbalimbali ambao ni raia wa Tanzania wanaoishi nje ama kukipiga katika vikosi mbalimbali huko nchi za ughaibuni, yani Ulaya. Hivi karibuni tumeona Irankunda ambaye hivi sasa amesajiliwa na Bayern Munich. Hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wachezaji wengi wa Tanzania wakifanya vizuri huko ughaibuni, na hivi sasa ni zamu ya Charles M'Mombwa ambaye hivi sasa ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Katika dakika zote ambazo amecheza Charles M'Mombwa ni dakika ya 57 aliweza kuipatia timu yake ya taifa ya Tanzania goli la uongozi ambalo lilidumu mpaka dakika 90 zilipomalizika mchezo huo. Ni Charles M'Mombwa, watu wengi walikuwa na maswali ya kujiuliza, kocha Ambrose amekuwa na mawazo gani katika mechi hiyo, kwani baada ya kikosi cha taifa ya Tanzania kutoka, watu walikuwa wakipiga kelele sana baada ya kuangalia kikosi hicho kizima kwa upande wa golini hadi forward, yani katika eneo la katikati, walistaajabu baada ya kumuona Charles M'Mombwa akianza, kwani hatukuwahi kumuona katika hata mechi moja akicheza mchezaji huyu ambaye hivi sasa anakipiga katika timu ya Australia inayoitwa Macarthur FC. Mchezaji huyu hivi sasa amekuwa rulu, kwani katika mchezo wa jana amefanikiwa kucheza vizuri dhidi ya timu ya taifa ya Niger. Katika dakika zote alizopewa 68, Charles M'Mombwa alizifanyia haki na kuzitendea haki dakika hizo alizopewa na kocha Ambrose, kwani kocha huyu Ambrose amekuwa na tamaduni hivi sasa kuwashawishi wachezaji ambao Tanzania haikuwahi kuwaita wala kupewa nafasi katika timu yao mama, yani katika nchi yao mama. Hivyo kocha Ambrose amekuwa akikusanya baadhi ya nyota, na hivi karibuni tumemwona Bernard Kamungo ambaye alishawahi kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini hivi sasa hakuitwa. Charles Irankunda naye hivi sasa yuko katika timu ya Bayern Munich alikosajiliwa hivi karibuni. Charles M'Mombwa hivi sasa anaitumikia timu ya taifa ya Tanzania, ingawa hapo awali alishawahi kuitumikia timu ya Australia, timu ya taifa. Je, nini maoni yako juu ya sakata hili linalomuhusu Charles M'Mombwa ama timu ya taifa ama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania? Amekuwa na mfululizo wa kuwaita wachezaji mbalimbali ambao hawakuwahi kuitwa wala kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania katika michezo mbalimbali ya kimataifa. E bwana, nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako katika ukurasa wetu huu, lakini pia tufuate kule Instagram tunatumia @frejones_. Usisahau kusubscribe na kushare mambo mbalimbali. Karibu tena kwa wakati mwingine, ni kushukuru, asante.